Na ambao kunasikiliza ni matangazo yetu ya Baraka1 TV na tuko tarehe 1 za mwezi wa kwanza za mwezi wa tano plito 2026. Ni kipindi cha Baraka 16, yani Baraka 16, Baraka 16 ambayo inaletwa na mimi ndugu yako baba la baba the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga. Na habari njema ni kwamba unafuata matangazo yetu pia kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda ambako ndugu jamaa na marafiki unapatikana katika eneo la Shabunda na pembezoni wanakuwa wanatusikiliza vizuri kupitia redio ya kijamii ya Mutula FM, na vilevile unapata matangazo yetu ukiwa unasikiliza pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa. Wale ambao wako maeneo ya Europe pia wako wanatufuata vizuri. Hippolyte Kanambe amepata sanction za Etats-Unis na tutakwenda kuzungumzia hilo swala, nitaligusia kwa ukubwa zaidi. Kwa wale ambao walifuata matangazo yetu ya asubuhi, Bahati Lukwebo chama chake kinamshutumu kwa makosa makubwa ambayo wengi walikuwa wanayaignore. Hivi unajua kwamba viongozi wengi wa Kongo wana tabia ya mtu mmoja anakuwa iko na poste zaidi ya mbili tatu. Bahati Lukwebo na watoto wake amewapea vyeo serikalini, yani mtu mmoja anatumikia vyeo sita. Inafika mpaka hatua mtu mmoja ana vyeo sita, mmoja ana vyeo saba. Ni mkurugenzi wa kamati ya utendaji, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima, ni msaidizi makamu wa idara ya upelelezi, ni na hii yote imefanyika na wanachama wa AFDCA ya I ambayo Bahati Lukwebo alikuwa ni autorite morale, wamechoka na vile vitendo na kusema kwamba hatutaendelea kuwa wajinga kiasi hiki, na sheria ya Kongo hairuhusu mtu mmoja kutumikia vyeo zaidi ya viwili. Ina maana tresor public kwamba mapato ya nchi yanaishia miongoni mwa wale wale, kisha watu wanalilia vyeo na wanalilia kazi, hatuna kazi, kisha hao hao kina Bahati Lukwebo ndio wanakuja wanaambia vijana kwamba jamani, vijana nyinyi ndo tegemezi letu la kesho, chapeni kazi, acheni uvivu nini, wakati yeye mwenyewe anampatia mtoto wake vyeo sita, anapatia mwipo wake vyeo nane. Sasa tunajiuliza hii nchi au juste tu tunakwenda wapi? Na jambo jingine ni jambo la ambalo liko linatembea sasa hivi ma réseaux sociaux kwamba Uvira iko encerclée, kwamba Uvira M23 inakaribia kuingia Uvira, wananchi wa Uvira wanakuwa paniqué. Hapana, we mwingine yiko pani yiko encerclé ba réfugiés banarudia. Jamani tuambiane, mwingine yenye iko encerclé, mwingine yenye iko na ba M23 wanakaribia kuingia, eske ba réfugiés banakuwa biko narudia tena mu Uvira? Ni kitu kenye hakiwezekani. Mkimbizi hawezi kurudia fasi kwenye stabilité hayakuwa na fe ya kuwaleta wakimbizi kurudia Uvira. Ina maana Uvira iko safe. Nishaambia mara mingi, Uvira ni state ya Etats-Unis. Nothing will happen ambayo ni kitu mbaya kwa ajili ya kuhurt Uvira tena kwa mara nyingine. So karibuni sana, na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, ndivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo yetu kila wakati. Vile vile ndugu zangu, usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio ya yote ambayo yako yanaendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aha, na pia shiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Twende na hili swala la, tuanze na swala la Uvira kwanza. Unasikia watu wanazungumza Uvira iko katika hatari kubwa, Uvira inazungurukwa, Uvira boye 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 makambo tu wana bozoyoka bato bazoloba ke Uvira eza encerclé, ennemi aza kaka mosika te, aza awa azosala boye, alingi abomba abombarde Uvira. Bandeko na ngai, biso awa na Uvira toza malamu, toyebani, toyebi ndenge ennemi asalaka ba manœuvre na ye.
Makambo nyonso wana bozoyoka ezaka nde ba manœuvre ya ennemi. E soki bobandi kopartager ba audio wana, bosala bisalasala, donc bozosoutenir nde idéologie ya ennemi ya monguna. E wana eza bien te. Biso bana Uvira toyebi ke awa na Uvira arme na biso ezali, bawazalendo bazali, baosala boye, baosala boye. Mais soki bozopartager ba audio ya ennemi, sikoyo bino mpe boza deja ba complice na bango. Unaona, wakati hiyo haiko jambo la kupartager. Ni façon ya kutaka kuleta pressure kwa watu, na pressure yenye iko inaletwa. Unaona, ni swala la kujaribu kuleta pressure yenye inakuwa haina maana, sawa? Na pressure yenye haina maana inavuruga pia na kuyumbisha usalama wa wananchi. Kitu ambacho mimi ningependa kuwaambia tu ni kwamba nchi iko vizuri, nchi iko salama na hakuna tatizo lolote lile ambalo litatokea ndani ya jiji la Uvira. Sasa hivi bwana, tuko kwenye state ya Etazini. Tuache kuwatia watu pressure, tuache kuwadanganya danganya watu, tuache mambo ambayo haina maana, sawa? Na adui ambaye atajaribu kuja Uvira basi anakaribishwa aje Uvira, kile ambacho atakutana nacho mwenyewe anakijua. Watoto wa nchi wapo ngangari na wamejipanga kwa ajili ya kutetea taifa lao. Kwa hiyo ni wakazie tu kuambia kwamba usalama wa kudumu upo, ulinzi wa kudumu unaimarishwa na kila kitu kiko chini ya usimamizi mzuri wa vikosi tiifu kwa serikali. Haya, tukigusia hili swala la pili la Bahati Lukwebo. Hapa kutakuwa kuna mambo muhimu na ni mengi pia ambayo tutakwenda kuyazamia kiundani ndani. Katika pita pita nimekutanana na hivi vitu na ni lazima tuweze kuwa tunaviweka hadharani. Unajua ndugu zangu, nchi hii ina mambo mengi makubwa, na kama Kongo ina mambo mengi makubwa, ifiki wakati sisi wenyewe Wakongomani tuoneane huruma. Sawa, tuoneane huruma. Utajiuliza kwamba huyu ni mtu wa speciality gani ama iko na upekee gani kiasi kwamba yeye peke yake amiliki nyazifa zaidi ya moja. Twende tu kwanza kwa upande wa nyazifa zaidi ya moja. Tusizungumzie kwamba tulikwenda mbele tukarudi nyuma, hapana. Twende tu kwa nyazifa zaidi ya moja. Katiba ya nchi na sheria za nchi zinasema ni lazima mwananchi aweze kuwa na nyazifa moja, kwa maana kwamba kama ni mfanyakazi wa serikali anafanya kazi katika kitengo kimoja, hapo ni kwa upande wa serikalini. Kama ni ma private affairs, hapo ndo anaweza kawa yuko na sehemu tatu nne kama ziko privé. Me kwa upande wa serikali inakuwa iko ni kitu kimoja. Aya, watu wa AFDC ya Bahati Lukwebo akiwa kama autorite morale wenyewe wametoa takwimu na majina ya watu ndugu wa karibu wa Bahati Lukwebo ambao yeye mwenyewe kupitia influence yake aliwapea kazi za umma ambao wanalipwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtu mmoja ana vyeo vitatu, vinne, vitano, sita hadi kufikia vyeo vinane kwa mtu mmoja. Ni masuala ya kujiuliza kwa upana na pia yanaleta taharuki na tabia ya kusema kwamba watu wataendelea kutumika kwa mpango huu mpaka wakati gani? Hebu fikiria mtu mmoja kijana Ana kazi tano. Katika hizi kazi tano zote, sio kwamba iko na kwenda kuzifanya, hafanyi zile kazi na afikagi na ofisini, lakini iko na matrikile tano, anapata mishahara mara tano kwa mwezi mmoja. Wakati tuna vijana huku mtaani, maelfu ya vijana wanatafuta kazi wanakosa, kisha hao hao wanasiasa ndo wanakuja tena kuwadanganya nyinyi vijana kusema kwamba muwachague, muwape kura, muwatetee, waendelee kubakia madarakani, na wakati kazi zikitokea wanapea watoto zao zile nafasi. Kwa mfano, kukitokea na kazi tuseme wanahitaji watu wanne, Bahati Lukwebo anaongeza tena jina la mtoto wake pale, anapata kazi nyingine na iko na kazi zingine tano, anakuwa iko na kazi sita, anaongeza jina la mwipo wake pale. Ina maana kwa selon bo, sio mimi ambaye nilikuwa nazungumza, selon watu wa chama chake wao wenyewe, Bahati Lukwebo amewapa kazi ndugu zake proche wa karibu, na kati yao kila mmoja ana kazi zaidi ya moja. Hebu tusikilize kwanza hii.
Faire une idée du népotisme et des preuves que nous avons. Il a par exemple nommé des gens, certains de sa famille biologique, d'autres de son village, uniquement, alors que c'est un parti national. Je vous donne quelques noms. La liste, on peut passer la soirée ici si je devais parler de toute la liste. Il y a Justin Mugisha par exemple. Il a 4 postes dans différentes entités, dans différentes institutions. Il est payé par le Trésor 4 fois, ce qui est interdit par la loi des finances de la République. Il y a Claude Mushagalusha, il a 5 postes. Il y a Pichou Mouzaliwa qui a 6 postes. C'est l'enfant du grand frère de Bahati Lukwebo. Il y a Julien Biamungu, enfant de sa grande sœur, il a 7 postes. Ça veut dire que nous allons soumettre tout ceci dans les différents services et institutions pour qu'ils puissent vérifier ces allégations. Il y a Achenu Lukwebo, il a 9 postes. Il vient d'être révoqué à la CNSS à cause de ces histoires sextape, etc. Je crois que vous êtes au courant de ça. Blaise Bienda, il a 3 postes. Parfait Iragi a 4 postes. Francine Bahati, sa fille, a 6 postes, dont SONAS, CNSS, ONEM, RVA, etc. Tekla Mponzi a 2 postes. Elle est directrice financière de l'OCC, elle est administratrice de la Gécamines. Maître Miché Bachiseze a 4 postes. Bahati Baseme Christian a 7 postes. Bahati Shamavu Tarsis a 4 postes. Baizire Justin a 3 postes. Je peux y aller jusque dans la soirée parce que nous avons plus de 400 postes au sein de notre parti. Et donc, vous comprenez que avec seulement ces petites preuves-là, ça c'est un népotisme incroyable. Et c'est un détournement des fonds du Trésor. Parce qu'on ne peut pas être payé doublement. La loi des finances l'interdit. Et donc, tout ceci, nous allons amener ça à la justice.
Haya, nafikiri hiyo hapo imesikika na utakuwa umejifunza jambo hapo, umeelewa. Ndio ujue kwamba wanasiasa wetu, tuko na wanasiasa wenye roho chafu na roho mbaya kiasi kwamba kuwaamini ni dhambi moja la kipekee sana. Unajua, mimi naombaga mara mingi kwamba kumwamini mwanasiasa wa Kongo ni kufanya dhambi kubwa. Yaani sasa na ile dhambi ya watoto wa Israel ambao walifanyaga kumkataa Yesu Kristo na kutaka Pilato aweze kuwafungulia mhalifu Baraba. Unaona? Pilato anawauliza, kati ya huu bwana na huyu mnataka nani? Wanasema bwana tufungulie Baraba, lakini huyu muondoe huyu. Unaona degree yenye watu wanafikia. Hii ni kosa la kuwaaminia mapolitisien ya Mkongo. Na ndio maana mara mingi nawaambiaga pia kuwa ndani ya chama cha kisiasa mimi ni ngumu mno, kwa sababu kurepondre kwa besoin za autorite morale ni ngumu kwangu, zitashindikana. Haiwezekani, haiwezekani.
Maintes fois wanasiasa wa Kongo wanakuwaga wako nyuma ya autorite morale. Ina maana wewe unakuwa hauwezi kuwaza mawazo yako juu ya maendeleo, lakini utatembelea mawazo ya autorite morale. Ina maana chochote ambacho autorite morale yeye ataamua dhidi yako ndicho na wewe pia unatembelea hicho hicho. Sasa ni hasara kubwa na ni makosa ambayo nchi zingine hazifanyagi. Wanasiasa wanatakiwa kuweza kuwa na uhuru wa kuzungumza mambo pale ambapo wanaona kwamba haya mambo hayaendi, unazungumza, lakini sio wanasiasa ni wa Kongo. Kila mwenye yuko mparti politique, hata kama mparti mko crise, hata kama autorite morale wao anafanya vibaya, utakuta badala ya kukemea wao wanapiga mikono na wanaona tu ni kawaida. Unaona? Na huo ni ubovu ambao upo. Ndio maana unakuta wanasiasa wengi wako nakimbilia kuweza kutengeneza maplatforme, kuunda chama kisha wanatengeneza platform kwa sababu ya kuwa wanapata ile support ya wale wambumbumbu ambao watakuwa wako nyuma yao wanawaunga mkono. Hilo lilikuwa ni suala la Bahati Lukwebo na linaathiri sana kwa kiwango kikubwa serikali pamoja na wananchi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wake wamesema kwamba lazima wataisanua mahakama iweze kuingilia, iweze kufuatilia kazi ili swala, kwa sababu imefanyika kinyume kabisa na utaratibu. Tunasubiria tuone mahakama itafanya nini juu ya hili. Sheria hairuhusu mtu mmoja kuwa na vyeo viwili na kupokea mshahara kutoka katika mkono wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, kuachana na hilo swala la Bahati Lukwebo, kuna hili swala la ndugu yetu mzee wa mandevu Bwana Hippolyte Kanambe. Serikali ya Marekani imeweza kumpea vikwazo alikuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Hippolyte Kanambe. Ofisi maalum nchini Marekani ambayo inahusika na mipangilio hiyo imeweza imetoa hizo taarifa na hivyo kuweza kumweka katika wakati mgumu mzee wa mandevu Bwana Hippolyte Kanambe. Na sasa hivi kitu ambacho kiko kinasikilizika ni kama ifuatavyo. Inaitwa OFAC. OFAC ni Office of Foreign Asset Control ambayo ni ya Marekani. Ngoja nijaribu kusoma hapa kazi za OFAC na OFAC ni nini na inapatikana wapi. Hapa nitakuja kugusia mambo muhimu sana. Hii ni barua ambayo ni nani, ni document yenye wanatengenezaga especially designated nationals and blocked persons list, SDN list, ndio hii hapo, yani ni specially designated nationals and blocked persons list. Watu ambao waliweza ambao wako waliteuliwa kwa pekee kwa kitaifa na kuweza kuwa block list yao hii hapa, and all other sanctions list administered by OFAC, including the foreign sanctions evaders list, the known SDNN Wrong Sanctions Act list, the sectoral sanctions identifications list, the list of foreign financial institutions subject to correspondent account or payable through account sanctions, and the known SDN Palestinian Legislative Council list, given the number of lists that now reside in the sanctions list storage tool, it is strongly recommended that users pay close attention to the program codes associated with each returned record. Those program codes indicate how a true hit on a retained value should be treated. The sanctions list search tool used approximate string matching to identify possible matches between word or Characters, strings as entered into sanctions list, search and any name or name component as it appear on the DSN list and or the various other sanctions list search has a slide bar that may be used to set. Ina maana hapa anazungumzia kuhusiana na idadi, namna jinsi wanavyoshughulikia hii mipango ya masanction, masuala ya fedha, watu wa kitaifa, watu wa nje, namna inavyoendeshwa hii ofisi. Kisha sasa katika hii fomu, sababu ni fomu yenyewe wanakuwa wakichapisha hii fomu na wanaandika majina ya mtu, details, type, individual. Hapa hivi ni mtu binafsi, sio kampuni. Ingekuwa ni kampuni ingeandikwa company, ingekuwa ni nchi ingeandikwa nchi, kwamba nchi fulani inapigwa vikwazo na Marekani. Sasa hapa hii ni mtu binafsi. Last name Kabila, first name Joseph Kabange, title former president of the Democratic Republic of the Congo, date of birth 40 June 1971, place of birth South Kivu, Democratic Republic of the Congo. Bwana, huyu mara alizaliwa South Kivu, mara alizaliwa Katanga. Baamerika wanasema alizaliwa Msidi Kivu. Ah, twende hivyo hivyo. List SDN Program DR Congo. Nationality Congo Democratic Republic of citizenship, huyu aishi Marekani. Remarks linked, anahusiana na M23, linked to Congo River Alliance. Ina maana sanction hii ni kwa sababu ya mahusiano yake na M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo. Haya, identifications, soma hiyo fomu hapo utaelewa hiyo mambo. Tunaenda sasa, tunakuja mpaka hapo tumemalizana na hiyo. Twende sasa kwa mambo kadha kadha ambayo ameweza kupigiwa marufuku. Tunaanza kuko sanction namna tano ambazo Etats-Unis imeziweka dhidi ya Hippolyte Kanambe. Ya kwanza, tuende sasa kwa lugha ambayo wengi wanaizoea ya Kifaransa. Gel de tous ses biens et avoirs aux États-Unis. Mambo yake yote, pesa yake zote ziko nazo, vyote vyenye iko navyo vinabaniwa, vinafungiwa. Interdiction pour les citoyens et entreprises américaines de faire affaire avec lui. Mwananchi yote wa Marekani, hata kampuni yote ya Marekani hairuhusiwi kufanya kazi na bwana Hippolyte Kanambe, biashara yote ile hairuhusiwi. Pia kuna blocage des comptes, transactions et intérêts financiers liés à lui. Kufungiwa kwa akaunti zake zote za mkwanja, biashara ya mkwanja, transaction, kutuma na kupokea mkwanja na faida zote za kibiashara na yeye. Donc hakuna kufanya hii na biashara zote ambazo zinaendana na yeye ziko blocked. Sanction élargie aux sociétés contrôlées à 50% ou plus par Kabila. Kama iko na ubia ndani ya kampuni fulani na iko na asilimia 50 ama kuendelea, lazima hiyo kampuni iweze kupigwa vikwazo, kwa sababu ukiwa kuna plus ya 50% ama 50%, donc uko partenaire mkubwa wa ile kampuni, ina maana ni share. Ukiwa uko na chini ya hapo uko considered comme ni mtu wa chini, kwa hiyo hauna impact kubwa. Hiyo ni ya nne, na ya tano ni risque de poursuite et sanctions pour toute personne ou banque collaborant avec lui malgré les restrictions. Kuna uwezekano wa kufuatiliwa na kupewa vikwazo watu yoyote ama benki ambayo itakuwa na mahusiano na bwana Hippolyte Kanambe. Hiyo ndiyo hali ambayo kwa sasa iko inampitia Mr. Hippolyte Kanambe kutoka kwa serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani imefanya hivyo huku ikisisitiza Hippolyte Kanambe kutokana na makosa yake kushirikiana na M23 na kutoa lare kwa M23. Haya hapa tuzungumze mambo jamani, tuambiane hali yenye iko sasa ili tuwekane sawa.
Wakati serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alitumia energy nyingi sana akijaribu kuwafungua macho wa Kongomani na kuwaambia hali yenye nchi iko inapitia, lakini wamoja waliamini na wengine pia wakawa hawaamini, huku wakisema kwamba ni masuala ya kisiasa. Rais Felix alikuwa anasema Hippolyte Kanambe ndiye bosi wa M23 na anashirikiana na ndugu zake, lakini watu walikuwa hawaamini hivyo. Sisi wamoja tuliamini hilo sababu tuliona dalili zake na tulijua na tunajua tokea mwanzo alikuwa anatumika namna gani. Hivi Rwanda ilisema kwamba Hippolyte Kanambe yuko na mahusiano na M23 na hivyo kwake haiwezi kuwa mbaya kumpa njia yeye kuingia Kongo kwa sababu serikali ya Kinshasa imemhukumu hivyo, alisema Kagame. Na hii yote ni masignal ambazo ziko zinaonyesha kwamba Kanambe ipande ishuke iko tu na collaboration nzuri tu na magaidi wa M23. So hii sasa imekuja kuweka uwazi kabisa uhalisia wake, kwa sababu Marekani inapoingilia jambo kati, ni watu kwanza ambao wana intelijensia kubwa, ni watu ambao pia wana ueledi mkubwa. Kwa hiyo wanapozungumzia jambo, tukiachana kwanza na maslahi yao ambayo wako wana target mbele, lakini pia linakuwa liko na mahusiano makubwa na kile kitu ambacho kinafanyika. Ni mpumbavu ndo mwenye mpaka sasa hivi anaweza kuambia kwamba Hippolyte Kanambe haiko mshirika wa M23. Nimesoma tweet ya Stephen Wembi akifanya allusion, anasema kwamba Jules nani Basengezi Katintima ni deuxième vice president wa Senat na iko na sanction américaine. Unasikia akisema kwamba hii ina maana hata kama iko na hizo sanction, Kabila banampiga sanction hizo ba Amerika, atabakia tu kutumikisha ambisio zake za kutaka kugawa nchi, za kutaka kuangusha utawala ambao uko Kinshasa, ama ataendelea kuwepo kwa sababu sanction za Amerika haziko ndo mwisho wa maisha. Ndo maana ya hiyo tweet. Na hii pia imeweza kuleta mareaction za mingi ku niveau za kitaifa pia na kimataifa, kwa sababu wananchi wengi wanakuwa walitegemea hivyo. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nategemea kwamba siku moja sanctions dhidi ya Hippolyte Kanambe kutoka US zitafanyika, na kama zimefanyika hivi ni njia tu ya kufuata na itakuwa iko na mwelekeo wake mzuri. So shukrani kwa watu wote wa Shabunda, shukrani kwa watu wote ambao wako Mwenga, na pia kuna ndugu zetu wako Mozambiki pia. Nimepata taarifa zenu na big up sana kwa wote ambao mko natusikiliza. Tunaendelea kushukuru kuona jinsi matangazo yetu yako yanazidi kuchanja mbuga, na pia unasikiliza kupitia Mutula FM kutoka Shabunda. Hii ni jambo la heri sana na jambo pia la kushirikiana. Unajua, katika huu mlolongo ambao tuko tunauzungumzia, huu ni mwisho wa Hippolyte Kanambe, anakwenda kuisha. Kitu ambacho nitataka tu kupitia Baraka 16 mtu uweze kuweka akilini ni kwamba hizi sanction zinakuja wakati mwafaka. Sasa unaweza kujiuliza, je, hizi sanction ndo zitamaliza vita? Je, hizi sanction ndo zitafanya amani iweze kurejea? Mimi naweza kuambia hizi sanction zitamaliza vita completely, kwa sababu vita kuna wale ambao wanapigana kinyume, ambao wako nyuma, na kuna wale ambao wanapigana wako front. Sasa kama wale wenye wako nyuma gizani ndo akina Hippolyte Kanambe wanaanza kuonekana, ina maana mwingine mwenye hajaonekana atafanya mbinu asije kuonekana, kwa sababu anajua akionekana kenye atakutana nacho kitakuwa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo wataanza kujificha, na wale wote wa kolabo wa Hippolyte Kanambe wenye wako Kinshasa wataanza kujificha na watavunja makate sehemu za Hippolyte Kanambe, na itafikia hatua kwamba atajikuta yuko peke yake, kwa sababu endapo watu wataendelea kuresiste kubaki nyuma yake, Ina maana kesho itakuja kuwa mbaya. Hivi mnajua kwamba Hippolyte Kanambe iko na mamiliari za madolari na amewekeza katika nchi mbalimbali. Sawa? Kwanza hivi zile zenye ziko Etazini kwanza zile hana nazo, zishapotea. Zenye ziko Europa vile vile hana nazo. Kwa hiyo pesa zenye atabaki nazo ni zile zenye ameinvest Rwanda, ambazo ameinvest Kenya, Tanzania na zile zenye ameinvest pia South Africa pamoja na Uswatini. Huko ndo sema ambako amewekeza pia pesa zake. Lakini kwa upande wa Kenya sina uhakika sana, kwa sababu Kenya ni moja kati ya nchi ambazo kwanza ziko na American military base ule ukanda, na vile vile ni nchi yenye iko chini ya influence ya Amerika. Hiyo ni moja. Tanzania the same. Kwa hiyo wakati Marekani imekwisha kufanya hivi, inaweza kutoa tu maelekezo kwa Kenya kwamba assets zote za huu bwana ambazo ziko kule zikuwe blockade, zisitoke, zisitumike. Na ni hivyo hivyo Tanzania pia, Marekani ikiamua kufanya hivyo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia M23 yenye kuchoka, kwa sababu mwenye alikuwa yuko anatoa pesa amekamatwa pabaya. Kwa hiyo mwisho ndo huu ambao tunakwenda kuona. Ni matumaini yangu kwamba Wakongomani sasa wanaweza kucelebrate na kuamini kwamba hii vita inakwenda kufika sasa mwisho wake. Hili ni swala ambalo ni la muda. Nilikuwa niko nawaambia muda wote kwamba hili swala ni swala la muda, linaomba twende nalo taratibu, na mwisho wa siku tutalifikisha pale sehemu ambako ni sahihi, na ndio hili ambalo limekuja kufanyika kwa sasa hivi. So nafikiri kwa dakika hizi 30 zitakufanya uendelee kuenjoy na kusikiza taarifa zetu kutoka sehemu mbalimbali. Nikukumbushie tu kwamba huko unasikiza matangazo yetu ya Baraka 16 kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, especially ndani ya jiji la Uvira, Baraka, Bukavu, Goma, Ituri, kule maeneo ya Bunia na hata pia maeneo ya Butembo, Beni, ndiko ambako sisi tunapatikana. Tuko Minembwe pia, tuko Point Zero, tuko Nyangezi, tuko Kamanyola, tuko Luvungi, tuko na Sange, tuko pia na maeneo ya Katogota. Sasa kwa wale ambao wako maeneo ya Shabunda pia wanatufuata vizuri, na karibuni tushiriki wote kwa pamoja, tukutanane majira ya saa 9 kupitia kipindi cha habari na maelezo, na vile vile kipindi hicho utakuwa pia unakisikiliza hapo hapo kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda. Bye bye, ndugu yako the one and only town DJP.